Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumatano nyingine ambayo ina kibali machoni pake. Ametupa nafasi tena ya kuingia hemani mwake. Haleluya. Mungu ni mwaminifu kwetu, ametupa uzima. Unaweza kumpigia Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu, maana pumzi, uhai, yeye ndo anayeamua. Haleluya. Ni watu wengi wamekufa ndani ya wiki. Leo ni siku ya 21 ya mwaka, lakini wamekufa wengi. Sisi Mungu ametupa uzima, ametupa amani, ametupa afya. Tuna kila jambo la kumwambia Mungu asante. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati ambao tunakwenda kuanza ibada yetu. Tuliokaa nyuma sana tunaweza tukasogea hapa. Wakati huo ambao tumeshakaa viti vya mbele, tunasimama juu kwa ajili ya kumwabudu Mungu wetu. Simama mahali ulipo tukamwabudu Mungu. Mtafakari Mungu kwa yale aliyofanya kwenye maisha yako. Usikae ibadani huku mawazo yako kwenye biashara. Usikae ibadani huku mawazo yanawaza watoto. Ukiwa ibadani jifunze kumtafakari Mungu na nguvu zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo unaweza kuinua mikono yako juu tukamwabudu Mungu wetu. Haleluya.
Haleluya. Tunaenda kumwambia Mungu wetu wa kuabudiwa ni wewe tu. Wakati malaika juu mbinguni wanainama na kuinuka wakisema wewe wastahili kuabudiwa, tunaungana nao siku ya leo mahali hapa. Tunasema Mungu unastahili kupokea sifa za mioyo yetu. Haleluya. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu,
Haleluya. Wakati mwingine tunakwenda kumsifu Mungu wetu. Haleluya. Mwambie jirani yako tunakwenda kumsifu Mungu. Sijakusikia, sema tunakwenda kumsifu Mungu. Ongeza sauti, sema tunakwenda kumsifu Mungu. Wakati huo uliyekaa chini ukisimama juu, ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Pigia Yesu makofi ya juu namna hii. Piga tu makofi yako juu namna hii. Haleluya. Tunakwenda kumwambia Yesu yeye ni mwema. Haleluya.
Tunaongelea wema wa Bwana tunamaanisha haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine ambaye ametoka maisha fulani anaweza kaelewa kwa mbona wanaimba kama hawaelewi, lakini aliyetoka maisha kama yangu anaweza kaelewa. Kuna mahali ukifika unasema Mungu ni mwema. Haleluya. Unakuja mjini na nguo mbili leo unaona badilisha zingine unasahau. Mungu ni mwema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tupo wengi, nguo zilikuwa hizi mbili mbili tu. Ukivaa hii Jumapili, ingine unavaa Jumatano, Jumapili ijayo unavaa ile. Haleluya. Lakini leo muda mwingine unavaa nguo nyingine hadi unakaa unakumbuka hivi ile nilivaa lini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tuna sababu ya kusema Mungu ni mwema. Haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Ni wakati mwingine tunakwenda kumtolea Mungu. Haleluya. Andaa sadaka yako tukamtolea Mungu wetu. Naomba Daudi mtamwomba Mungu.
Bwana Yesu mfalme mwema, jamadari uliye hai, hakuna kama wewe. Asante Bwana kwa wingu lako ambalo jamadari umelionyesha mahali hapa. Tumekuona Mwokozi, Roho wako ametubeba. Asante kwa kutubeba. Asante Jehova, asante mwamba wa uzima, uinuliwe Mwokozi, Baba yangu na Mungu wangu. Asante watoto wako wamekusifu Bwana, wameimba mbele zako Baba yangu uliye hai. Lakini Baba wa mbinguni, wamekuja na zawadi zao kwako. Ninaomba jamadari mikononi mwako Bwana, mbele zako jamadari, zipokee zawadi zao kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu wa mbinguni, sadaka hizi Bwana ambazo watoto wako wanakwenda kutolea, kawe sababu ya wao kuinuliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wanarejelo tuseme amen.
Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya mafuta yako. Asante Bwana kwa ajili ya uwepo wako. Asante Bwana kwa ajili ya utakatifu wako. Asante Bwana kwa ajili ya uweza na nguvu yako. Lihimidiwe jina lako Mungu usiyelala. Utukuzwe Mungu uliyeketi juu sana. Asante Bwana kwa ajili ya Jumatano nyingine ambayo watoto wako Bwana wamekutolea vichache kati ya vingi ulivyowabariki. Ninaomba Bwana mkono wako ukawaguse. Wengine Bwana ni wagonjwa, wengine Bwana wameelekeza biashara zao. Yesu, ninaomba Bwana usiwapungukie. Uhimidiwe Bwana uishie milele. Mungu usiyelala, usiyesinzia, utukuzwe sasa na hata milele. Wote tuseme amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuinua mikono yako juu. Haleluya. Karibu Yesu, useme nasi Bwana. Karibu Yesu, moyoni mwangu. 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 Moyo wangu una haja na wewe. Nina kiu na wewe Bwana. Useme nami. Karibu Bwana. Karibu Yesu. Karibu
Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu uko hapa sasa. Tunakuinua, ninakupa sifa. Ninakusihi Bwana mara nyingine tena, ibada isikike mbele ya kiti chako cha enzi. Nasema tukutafute, tutakuona, nasi tumekusudia kukutafuta. Tupe uwezo na neema ya kuingia mahali patakatifu pa patakatifu, ili Bwana upate kutuonyesha makubwa na magumu tusiyojua. Nafsi zetu ziseme ni Bwana. Ramu santa yabia shiki pirikia ledi malubusia yina lama yakatia shipalu masupa pia, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa sababu uko kiajabu sana leo. Asante kwa ajili ya praise and worship team. Asante kwa ajili ya watu wa vyombo. Asante kwa ajili ya walioandaa ibada hii wakafanya usafi. Asante kwa ajili ya kampuni hii ambayo Bwana imetoa nafasi watu wako kukutana na wewe. Bwana, naomba na wewe utoe nafasi kwa ajili yao. Naomba Bwana maombi yao, mahitaji yao yasikike mbele ya kiti chako cha enzi. Katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, nisaidie kusema amen. Asante. Moja na nyingine kuiandaa ibada ya siku ya leo. Haleluya, haleluya. Sema asante kwa wewe ambaye unaombea. Mungu aliye hai akubariki sana. Nishukuru uongozi wa kampuni hii pamoja na kamati yake ya utendaji kwa maono na kwa kuendelea kushikilia maono na msimamo. Ibada ina vita kuliko kitu kingine chochote.
Kuna kitu chenye vita kama ibada. Ukisikia kuna vita, basi ibada ina vita. Vita mbichi tena peupe mwilini mpaka rohoni. Ndio maana unaweza ukawa uko hapo mwenyewe, unaweza ukaona umetoka huko umechangamka, lakini ghafla umefika hapa mwili ni mzito. Unaomba uoni connection, kama unaomba unajisikia unaabudu, unatamani tumalize haraka. Sio kosa lako, ni vita iliyokuwepo kwenye ibada. Na ndio maana waliokoka wanajua ibada haiandaliwi tu hapa. Wewe mwenyewe lazima ukae mkao wako ibada, sababu shetani anakuswitch kuanzia ulikotoka. Anapokuja kufika hapa anakuja kutimiza kazi yake. Kwa mimi niwashukuru uongozi wa Raphael Company Group, na namshukuru Mungu kwamba amenipa nafasi tena ya kuwepo. Lakini kuna kitu nilikuwa najaribu kukifikiria nikiwa naendelea kujiandaa katika maombi ya kuombea ibada hii tangu nilipokuwa nimepata taarifa ya kuhudumu leo. Kuna kitu Mungu alikuwa akinielekeza. Sasa nimekuja kuconfirm na ibada ya sifa kwamba alichokuwa ananielekeza Mungu kilikuwa sahihi. Ila sasa nikajikuta nipo kwenye hukumu. Mungu kuna kitu aliniambia, sema, piga simu kwa Marko, lakini mimi sikupiga simu, nikasema itakuwa vigumu kueleweka, nikaongelee pale pale. So nimejikuta naanza kupata hukumu nikiwa tu niko hapo, kwa wakati nyie mnasifu na walivyoimba Mungu ni mwema, mimi nikanasema Mungu kwa kuwa wewe ni mwema, hata katika hili nirehemu, kwa sababu wewe ni mwema, hauna kanuni ya ukali wala ya hasira, wewe ni mwingi wa rehema, kwa hiyo ni mwema. Kwa hiyo niliona hii nyimbo ni kama ipo kwa ajili yangu. Haleluya, haleluya. Vizuri unaposifu ichukue nyimbo kuwa ni ya kwako, ibada ni ya kwako, utafika mbali sana. Ukichukua ibada kama ya mtu mwingine au aliyealika ibada kwenye maisha yako kila siku, utakuwa mtu wa kuingia lakini haukuja kwenye ibada. Haleluya, haleluya. Haleluya wapendwa. Mungu akaniambia wakati niko naomba kwenye ibada, akasema ibada ya awamu hii ninataka ukafanye kitu kinaitwa maombi ya mipango ndani ya mwaka huu kwa wote wanaokuwepo katika ibada hiyo. Akaniambia wengi wameomba maombi juu ya mipango yao wakiwa kwenye ibada zao na baba zao wa kiroho, lakini ukishasema baba zao wa kiroho tayari ni madhabahu nyingine. Akasema hii ni madhabahu nyingine wanajitegemea, wanapokuwa hapa ni washirika na ni watoto hapa. Wasimama kwenye ibada wafanye mambo mawili. Baada ya kuabudu, aidha watangulie watoe sadaka, aidha baada ya kuabudu waingie kwenye sifa, baada ya sifa waabudu, niingie kwenye neno ili nifanye Mungu alichoniambia, afu sadaka watoe mwishoni. Sasa nikasema itawezekana. Akasema kwa sababu watakaposifu, watakapozima mziki, wakaanza kutoa sadaka, sitakuwepo tena hapo, kwa sababu siwezi kusubiri mtoe sadaka ndipo niendelee na lile wingu. Akaniambia ile wingu nitakayotembea nalo kwenye sifa linatosha kuingia katika kuomba. Sasa angalia kilichokuja kunihukumu tena. Walipokata nikahamisha akili kwenye kusifu, nikaingiza akili kwenye ibada ya sadaka. Sasa ikanifanya tena nianze kutafuta tena wingu upya. Kumbe tungefanya hivyo Mungu alivyoniambia pale pale wakati wanasifu wangeunganisha kuabudu, ningeingia moja kwa moja, lile wingu lisingetoka, tungekuja kulikuta mwishoni aidha wakati namaliza. Kwa akaniambia utajua wewe, aidha wacha dakika 5 mwishoni au 10 za kutoa sadaka. Basi niombe kitu kimoja, labda Mungu amenifundisha katika hili, nitakapopata neema siku nyingine pale atakaponipa nafasi, nikipiga simu, msifanye hivyo kwa wengine kwa sababu ni utaratibu wenu. Mimi sipo kwa ajili ya kuharibu taratibu, na Roho Mtakatifu sio wa machafuko, ni utaratibu. Sasa niombe ninapokuja, kwa sababu mimi nategemea sana mafunuo kuliko kufundisha nilichokitoa. So it depend kile Mungu alichonipa. Nikifika mahali fulani Mungu ananielekeza nifanye nini, aingilie wapi. So mimi sio mtu wa kanuni. Hata kanisani kwangu baadhi yenu hapa wanakuwa wanakujaga saa nyingine kunitembelea, wanaweza akaona katikati ya sifa saa nyingine nisihubiri, Mungu akahudumia watu nikamaliza, na nikasema basi Mungu ametuhudumia tuondoke. Wanaona wakati mwingine sadaka naweza tukatoa mwishoni, tukaanza na kwaya sifa, tayari Mungu akahudumia. Saa nyingine nikaanza na neno nikaombea watu, akaja kumalizia sifa. Yaani naenda vile Mungu anavyonielekeza, siendi vile ambavyo mimi ratiba zetu zinasemaje. Haleluya, haleluya. Nilishagundua kwamba mambo ya udini na uzehebu na vitu vingine vya utaratibu ni mambo ya kizamani, alishapitwa na wakati. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo sitaki mtu aniambie habari za wokovu wa jana, nataka aniambie habari za wokovu wa leo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo niombe, nitakuwa napiga simu. Kwa mkisimama kwenye kuabudu, mtaunganisha sifa, mkiunganisha sifa, mtaunganisha kuabudu, mimi nitaingia kwenye neno, afu nitaacha dakika 10 mwishoni.
Kwa ajili ya kutoa sadaka, alafu ili ije ifikie kwenye muda ule ambao mmeniwekea kwa kuhudumu. Nadhani limepata kibali kwa sababu sasa mimi ndo mchungaji, hamwezi mkakataa, maana mimi ndo mchungaji. Kwa na mkikataa maana yake nyinyi ni wachungaji wenyewe. Sasa mimi ndo mchungaji. Na nikialikwa kuja kuhudumu hapa, mimi ndo mchungaji wako wa leo. Kwa hiyo unataka utaki, ndo mchungaji wako wa leo. Atakapokuja mwingine Jumatano nyingine, ndo mchungaji wako, asu inabidi utembee na yule. Why? Kwa sababu kila madhabahu ina matakwa na miko yake. Nawaambiaga siku zote, jifunze sana kutembea na miko na matakwa ya madhabahu, utafika mbali sana. Haleluya, haleluya. Hata kampuni hii ina matakwa na miko yake. Ukienda kinyume na matakwa na miko, unaweza ukapoteza kazi, unaweza ukapoteza nafasi. Hizo unaweza usipoteze kazi, lakini ukawa unaenda kinyume na wakati wa hiyo kampuni. Nguo ya kuvaa leo wewe unaivaa kesho, na nguo ya kuvaa kesho wewe unaivaa leo, kwa sababu ukitembea na miko na matakwa ya kampuni utajua nini kinaendelea na utakifanya kwa wakati ambao hupo. Sasa usipojua hiyo miko, utajikuta mambo itakiwa ufanye jana unakuja kufanya leo, na ndio maana utakutana kuna watu wengi nguo anatakiwa avae uzeeni amevaa sasa hivi, na nguo haleluya, haleluya. Msuko wa nywele anatakiwa asuke akiwa na miaka 70, amesuka sasa hivi. Umbea itakiwa upige akiwa kijana na upiga sasa hivi, na umri wake wote umbea na upiga sasa hivi, haitakiwa upige miaka kadhaa. Haitakiwa awe tapeli akiwa na miaka 10 10 anakuja kuwa tapeli mtu mzima. Mbona ovyo sana? Shangilie Yesu aliye hai. Tayari kulieleza hilo nimepoteza takribani kama dakika 15, na nitajitahidi katika dakika zilizobaki, nimejitahidi niende na wakati. Nini nataka tuseme? Nataka tusemezane kitu kinaitwa siri ya kufanikiwa katika mipango ile ambayo nimeiweka. Siri ya kufanikiwa katika mipango. Mipango ni nini? Mipango ni maandalizi ya maisha yako ya baadaye. Mipango sio maono, mipango sio future. Mipango ni kanuni ambayo unaziweka ili kufikia ile ndoto yako unayoelekea. Kwa hiyo mipango ni maandalizi ya maisha yako ya baadaye. Nimekuwa nikitafakari kila inapofika wiki ya tatu ya mwezi wa kwanza katika mwaka mpya lazima nialikwe kwenye ibada. Kwa hata leo nikaangalia mwaka jana, nilikuwa naangalia tarehe niliyokuja nipate mrejesho, nilifundisha nini mwanzoni mwa mwaka. Nikagundua nimegongea kwenye wiki la tatu ila tarehe tofauti. Na sasa hivi nimeona nimegongea kwenye wiki la tatu ila tarehe tofauti. Haleluya, haleluya. So nikagundua Mungu anataka nikija mimi ndo niwe nabii wa kutamka neno la kuanza na mwaka Raphael Group katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana nimekuja, haijalishi huko ulikotoka umeombewa, nimekuja kama mchungaji wa leo. Kwa mipango, kila mtu ana mipango. So kwa nini siri ya kufanikiwa? Hatuwezi kutenga mafanikio na wokovu. Nimeenda mahali nimesikia kuna baadhi ya watumishi wanasema ukienda kanisa ukiona inafundisha mafanikio ondoka, hayo ni mambo ya kizamani. Huwezi kutenga mafanikio na wokovu. Waliomfuata Yesu wote walifuata mafanikio, hakuna hata mmoja kufuata mafanikio. Miujiza aliyoifanya ilimtambulisha Yesu, akaanza kufuata miujiza. Miujiza sio mafanikio. Kwa hiyo huwezi ukatenga mafanikio, huwezi ukatenga na wokovu. Mafanikio yapo, na ndio maana Yesu mwenyewe naona ni muumini wa mafanikio. Alitoa kodi nini ili nchi iweze kujengwa, kwa sababu anaamini katika mafanikio. Kwa anaposema mafanikio, siri ya kufanikiwa katika mipango yako. Kila mtu ana mipango. Kama una mpango, ili somo alikuhusu, lakini kama una mipango, kuna siri nataka nikupe. Wale watakaotembea kwenye hizo siri ndio hao mipango yao itafanikiwa. Najua una mipango mingi unapanga kwa mwaka. Najua hata mwaka jana ulipanga mipango. Najua uliandaa akili zako. Najua uliandaa programu sana, lakini kuna mipango haijatimia na kuna mipango imetimia na kuna mipango imefia njiani. Leo Bwana ameniambia wakati namuomba Bwana, hapana mipango itakayokufa kwa wale watakaosikia na kwa wale watakaotembea kwenye neno utakalowaambia. Hilo ndio neno langu, maana mafanikio ni neno la Bwana. Mafanikio sio nguvu zako, mafanikio sio kwa waganga. Waganga ni waongo tu, watakufanya uchomwe moto. Mafanikio ni neno la Bwana. Kwa kaniambia ukaseme hili neno ndio litawafanya wafanikiwe sana. Sema amina kama unaelewa. Kwa mipango ni maandalizi ya maisha ya baadaye. Kuna mipango uko nayo. Siri ya mipango ndio unayozungumzia. Ukisoma kitabu kile cha Mithali 16 mstari ule Mithali 16 mstari wa 3 anasema mkabidhi Bwana kazi zako zote na mawazo yako yatathibitika. Mungu anataka kumkabidhi mipango yako ili aweze kuthibitika. Neno mawazo it means that maono, kile unachofikiri, kile unachoona, kile ambacho unatarajia baadaye ukiishi, ndio maana ya mawazo. So mkabidhi na mawazo yako yatathibitika. Maana yake usipokabidhi hayawezi kuthibitika. Neno kuthibitika it means that atapata kibali, it means that Na hela, it means that atakuwa na mvuto, it means that maono yako yatakuwa na baraka, yatakuwa na neema. Usipomkabidhi hayatakuwa na mvuto, hayatakuwa na kibali. Kwa siri ya kwanza, lazima mkabidhi Bwana. Wengi tunapanga mipango hatujamkabidhi Bwana. Tunaamini kwenye nguvu zetu, tunaamini kwenye akili zetu. Wenye akili kama wewe wapo, wenye ufahamu kama wewe wapo, wenye elimu kama wewe wapo. Na kwa bahati mbaya mafanikio hayategemei elimu yako. Ndio maana kuna watu wana elimu ya hoteli management, hana hoteli hata moja, na yeye bado ameajiriwa. Kuna watu wana elimu ya biashara, hana biashara hata moja, na yeye ameajiriwa. Why? Kwa sababu haitegemei akili zake, inategemea neema ya Mungu iliyo juu. Na kuna watu hawana elimu lakini ni mabosi, wameajiri watu wenye elimu alafu wanawalipa mishahara. Piga kelele, sema mipango yangu lazima ifanikiwe. Sema mipango yangu lazima ifanikiwe. Siri ya kwanza, omba Mungu akuongezee imani. Siri ya kwanza, omba Mungu akuongezee imani. Mungu akuongezee imani. Luka 22:32. Taenda haraka haraka, sitakaa sana maana nilitumia muda mrefu sana kuongea. Luka 22:32. Halafu ya pili, kama kuna mmoja atanikamatia andiko ambaye anaweza kusoma haraka haraka sana, nikisoma ili baadaye nitakapofikia point. Omba Mungu akupe uzima. Yakobo 4:13 mpaka 15. Mmoja yule anayeweza kusoma haraka mumpelekee mic, atanisomea baadaye, maana ni point ya pili. Kwa naenda na ya kwanza, nikimaliza ya kwanza ya pili nitaelekea, maana nataka nenda haraka haraka nikimbizane na muda. Kwa ya kwanza, omba Mungu akuongezee imani. Tunasema Luka 22 mstari wa 32 anasemaje? Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Baba, asante tena kwa ajili ya hili neno, amen. Nisikilize, huyu ni Yesu. Yesu alikuwa na maono, alikuwa na mipango. Anachokizungumzia hapa, anazungumzia mipango. Yesu wakati yuko duniani hakuja tu kutukomboa, alikuja kuanzisha kanisa. So wakati anaanzisha kanisa alikuwa na mipango baadaye atakapokuwa anapaa aache mtu ambaye atakuja kusimamia kanisa. Na katika mitume aliyowachagua, Petro alikuwa ndo msingi wake wa kwanza ambaye alikuwa anamwamini kwamba huyu ndo atakayesimamia kanisa. Na ndio maana unaona Petro anaokoka. Napendaka kuambia watu theolojia ya Biblia sana. Petro anakutana na Yesu kwa mara ya kwanza. Yesu anambadilisha jina, anamwambia hautaitwa Petro, hautaitwa Simoni, utaitwa Petro. Neno Simoni kwa lugha ya Kiebrania au Kigiriki ni manyasi. Kwa kama kuna mtu kwa Simoni hapa, jina lake anaitwa Manyasi. Simoni, mkono juu, wewe ni manyasi. Kwa hata mume wako kama anaitwa Simoni ni manyasi. Kwa Kiebrania Simoni timisi zake manyasi. Historia ya kuzaliwa kwa Petro iliendana na jina lake. Alizaliwa wapi? Sipokuelezea leo nisije nikaenda nje ya pointi, lakini hiyo ndo alipewa hilo jina manyasi kwa sababu ya namna alivyozaliwa Petro, ndo akapewa jina manyasi. Haleluya, haleluya. Yesu anamwambia kuanzia leo hautaitwa Simoni, utaitwa Petra. Petram ni lugha ya Kiebrania. Petram it means that Petro. Petram inamaanisha mwamba. Kwa hiyo anasema hautaitwa manyasi, sasa utaitwa Petram, maana yake mwamba. Mwambie jirani yako mwamba. Kwa nini alimpa jina mwamba? Kwa sababu alikuwa anataka kulijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Ili silishinde lazima lijengwe juu ya mwamba. Kwa akamwambia Petro, hautaitwa manyasi, utaitwa mwamba, na milango ya kuzimu haitakuweza. Kwa tangu hapo Petro akabadilishwa jina akaitwa Petra. Petra it means that mwamba. Sasa Yesu yupo kwenye maono akajua ya kwamba kazi iliyo mbele ya kanisa ni kubwa kuliko Petro, kuliko uwezo wake, kuliko maarifa yake, kuliko mazingira yake. Ili kazi itimie ilihitaji imani kubwa. Ndio maana na wewe ili mipango yako itimie inahitaji imani kubwa, na kuombea Mungu akusaidie imani yako iongezeke, maana unahitaji imani ili kutimiza mipango yako. Mipango yako kubwa, hauhitaji kuhangaika, unahitaji imani ya kuweza kubeba hayo mambo, maana imani ni uhakika ya mambo yatarajiwayo na mipango ni maisha ya baadaye. Kwa imani na mipango yako vinakamatana pamoja ili kuweza kusukuma. Inua imani wewe mama, mipango yako inahitaji imani. Kwa mtaji huo huo, kwa biashara hiyo hiyo, usiangalie biashara yako, imani ina uwezo wa kusukuma mipango yako, na ndio maana bajeti yako ina Kutekeleza, lakini Biblia inasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini imani inasema nina uhakika na yale yatarajiwayo. Bwana kuongeza imani, pokea imani ya kufanya makubwa, pokea imani ya kuongezeka, pokea imani, pokea imani. Sema yes, ninaomba niongeze imani kwa sababu mazingira yangu yanakataa, bajeti yangu inakataa, mipango nilionayo ni mikubwa kuliko biashara nilionayo. Naomba niongeze imani ili ipate kutimia katika jina la Yesu, amen. Kinachonishangaza, mimi naongea afu kuna kitu nimekaa tu. Anakaa ananiangalia. Unajua kuna majitu yamepigwa na mizimu ya kwao, yamepumbazwa. Mizimu ina tabia ya kupumbaza watu. So ikimpumbaza, tupo kwenye ibada, yeye anafanya yako. Yaani muda wa kuwaza ibada, yeye anawaza ya wateja. Sasa kuna mitu iliyopumbazwa ni uyoga, uyoga, yaani imekuwa uyoga uyoga. Sio limepumbazwa na mizimu. Kwa muda wa kuwaza ibada, yeye anawaza yako. Hivi anaona ameonewa. Na toka uone, afu niamuru maombi hapa, mchele wako mwagike unapopimia wateja. Tuone kama utakuja hapa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Twende ile pointi ya pili. Kwa kitu cha msingi ili mipango yako itimie, muombe Mungu akuongezee imani. Kaa kwenye imani. Kaa kwenye imani. Sura yako inakataa kuolewa mwaka huu, lakini wewe unatamani uolewe. Kwa imani utaolewa. Mazingira yanakuambia kwa kitanda kimoja ulichonacho huwezi kuingia kwenye ndoa, na ndugu zako wanakuambia kwa maisha haya lazima uongezee kitanda, uongezee godoro, mali ni kubwa kuliko mazingira ulionayo, achana nayo. Binti uliyomchumbia ni mrembo kuliko mali uliyokuwa nayo. Usiangalie, beba imani. Katika imani yote yanawezekana. Usicheze na mtu mwenye imani. Hapa sizungumzia aliyeokoka, hata ambaye hajaokoka. Imani ni kwa wote, wameokoka na hawajaokoka. Biblia inasema imani yako imekuponya. Yule mtu akuokoka, hata wewe ambaye hujaokoka, nimekuletea neema ya kwamba beba imani, mipango yako inawezekana. Mipango yako haitakufa huu mwaka, haitasimama huu mwaka, haitaharibika huu mwaka. Kwa jina la Yesu ninaitamkia mipango yako, mvua ya baraka inyeshe, mvua ya baraka inyeshe, mipango yako iende mbali, mipango yako itimie. Mwakani utakapoingia usiwe mwaka kama huu. Bwana andike historia, Bwana andike ukurasa mpya. Tembea na neema ya Bwana. Haleluya, haleluya. Soma ile Yakobo. Yakobo nimesema la pili, omba Mungu akupe uzima. Nani amepata ile Yakobo? Yakobo 20. Nani amepata? Yakobo 4:13 mpaka 15. Nilikuwa nimemwandaa wakati huu. Hasomea haraka sana. Halafu tamalizia pointi nyingine ya mwisho kwa sababu muda umeenda. Omba Mungu abariki mipango yako.
Yakobo 4:13 anasema, haya basi msemao, leo au kesho tutaingia.
Ndiyo. Haya basi. Rudia tena.
Haya basi ninyi msemao, leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima
Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia Uyole na kukaa mle Uyole Raphael Company Group na kufanya biashara za michele na pumba na mashuni na kupata faida,
na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui yatakayo
lakini hamjui atakayokuweko Raphael Group kesho.
kesho. Uzima wenu ni nini?
Uzima wenu ni nini? Uhakikishie kupata faida,
Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo,
maana nyinyi ni mvuke uonekanao kwa muda mfupi na kisha kutoweka.
kisha hutoweka. Badala ya kusema
Badala ya sikiliza vizuri, badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi.
Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi.
Manake Mungu anajaribu kutuonyesha iko hatari kubwa ya kutomshirikisha Mungu mipango yako. Anatufundisha kwamba mipango yako mshirikishe Mungu, kwa sababu uzimu wako sio kitu. Hiyo mipango unayoipanga, unahitaji uzima, unahitaji afya njema ili uweze kutimiza hiyo mipango. Nami nakuombea Bwana akupe uzima katika hiyo mipango. Magonjwa yasiinuke juu yako, roho za chuma ulete isiinuke juu yako, roho ya kutapeliwa isiinuke juu yako. Yesu alijua kwamba wewe una uzima, unahitaji uzima, unahitaji afya. Wewe unajipangia kusema ole wao wasemao kesho tutaenda katika mji tutafanya biashara na kupata faida. Uzima wako ni nini? Ukisoma kwenye Luka au Mathayo, kitabu chenyewe anasema mwizi haji ila akija anaiba na kubomoa. Neno mwizi haji maana yake hajaji mara kwa mara, lakini anasema akija anaua, anachinja, mwizi ni nani katika mipango yako? Unakuta umepanga mipango Umeifanya imekamilika, unakuja kutapeliwa mwishoni. Hivi naongea, kuna kimama hapa, kibaba hapa kimetapeliwa tayari. Kimetapeliwa. Wewe mwambia tuma 200,000 tunakuunganisha na hela. Katapeliwa mwishoni. Mwingine amepanga mipango, kangaika, kapambana juu chini, anadhulumiwa na fundi. Kampa fundi amnunulie tofali za block na sementi, kakimbia na hela. Kimama kingine kimepambana, kibaba kimempa bodaboda, kakimbia naye. Mwizi ndio mwizi anayemsema pale kwenye duka, mwizi haji ila akija anaharibu. Hivi mwingine hapo umeandaa keo ulimpa mume wako yuko Rukwa. Mwizi hajaji mara kwa mara, akija. Kijana mwingine kapata hela, kapambana, kalewa pombe, kwa kumwibia simu. Simu yenyewe kakopa, analipa kwa siku. Na amemwibia siku tatu hajarejesha. Na ametia kampuni mikosi. Tusema mambo hayaendi, kumbe tuna jitu. Nimekuletea kwamba unapofanya mipango sema Bwana akipenda nitafanya hivi na hivi. Maana si tunapanga, Bwana anatenda. Si tunapanga, nisikie mtu mmoja aseme Bwana anatenda. Si tunapanga, Bwana. Si tunapanga, si tunapanga, sisi tunapanga, sisi tunapanga. Sijamsikia mama fulani, sisi tunapanga, sisi tunapanga, sisi tunapanga, sisi tunapanga. Alafu nikuongeze kingine, Mungu akipenda nitafanya hivi na hivi. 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 Bwana akipenda nitafanya hivi na hivi. Sisi tunapanga, Bwana anatenda. Sisi tunapanga. Usiogope mipango yako, Bwana anatenda. Wacha nikutie moyo we mama, aliyekuambia uwezo amekosea. Nitatenda hivi na hivi. Mungu akipenda nitatenda hivi na hivi. Sisi tunapanga.
Bwana anatenda.
Chini kuna mama mmoja na mzee wake anarudi nyumbani leo, mume wake anapika tu komoni, alafu narudi tu kwa shanga tunaingia. Sisi tunapanga. Sisi tunapanga.
Bwana anatenda.
Alafu mkute mama mwenye uno lake mjini. Sisi tunapanga. Sisi tunapanga.
Bwana anatenda.
Sisi tunapanga. Alafu kutane na Mchaga na dua. Sisi tunapanga.
Bwana anatenda.
Sisi tunapanga.
Bwana anatenda.
Imani wewe mama, mipango yako inahitaji imani. Kwa mtaji huo huo, kwa biashara hiyo hiyo, usiangalie biashara yako. Imani ina uwezo wa kusukuma mipango yako, na ndio maana bajeti yako inakataa, mazingira yanakataa, yanasema mipango ni mikubwa, hauwezi kutekeleza. Lakini Biblia inasema na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini imani inasema nina uhakika na yale yatarajiwayo. Bwana kuongeza imani. Pokea imani ya kufanya makubwa, pokea imani ya kuongezeka, pokea imani, pokea imani. Sema yes, ninaomba niongeze imani kwa sababu mazingira yangu yanakataa, bajeti yangu inakataa, mipango nilionayo ni mikubwa kuliko biashara nilionayo. Naomba niongeze imani ili ipate kutimia katika jina la Yesu, amen. Kinachonishangaza, mimi naongea afu kuna kitu nimekaa tu. Anakaa ananiangalia. Unajua kuna majitu yamepigwa na mizimu ya kwao, yamepumba. Yale magonjwa yaliyokutesa 2025 mimi nayafuta 2026. Kansa, BP, pressure, UTI, ugonjwa kila aina, operation kila namna, kisukari na BP, hata yule mke mpaka anakufa. Yesu aliye hai, achilia moto wako, command wa malaika, command your angel to release your miracle. Tuma malaika zako, achilia miujiza. Na tamka huu mwaka utalazwa, utauguzwa, neema ya Bwana ipo juu yako. Walioibiwa mwaka jana, huu mwaka na wapiga upofu watu waliokutapeli kwa jina la Yesu. Sema amina. Itatimia mipango yako. Haleluya, haleluya. Pointi ya tatu, omba Mungu aibariki mipango yako. Andiko sisomi maana muda umeenda, hata dakika imebaki moja. Omba Mungu abariki mipango yako. Maana yake unapokuwa na mipango lazima ukae nayo chini. Kuna watu umeanza mwaka hamjamuomba Mungu abariki mipango yenu. Unasema Baba, nailete mipango hii, mipango iwe na hela, hii mipango, maana kuna mipango haina hela. Hata mwaka jana For nothing. Yaani uko busy jamaa, toka asubuhi mpaka jioni, hakuna chochote, umetukurika tu na mapumba usoni, hakuna cha maana, mipango yako haina hela. Yaani mipango ulionayo ukipata hela ukinunua sehemu mbili, hela zimeisha. Lazima ukae chini, unaiweka mipango yako, alafu unaikalia kitako, unaiatamia. Kama kuna mtu yoyote mchawi ataikalia cha moto, takiwa unasema Baba, ninakuomba. Usianze kuibariki wewe, wewe usibariki, Mungu aibariki. Wewe sema nakuomba Bwana, bariki mipango hii, mipango iwe na hela, mipango iwe na mvuto, mipango iwe na kibali kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako iwe juu ya mipango, neema iniwezeshayo. Unaitamkia hela, unaitamkia kibali, ye. Ukiitamkia kuwa na hela, hela zitaanza kukufuata. Hakuna biashara utafungua itakuwa na hela, hakuna madili utayafungua hayatakuwa na hela. Kokote utakakokwenda hela, marafiki zako utakuta watapika hela. Pointi nyingine, sio maandiko kwa haraka. Omba Mungu, muombe Mungu pia akusaidie, akupe neema, usipigane vita zisizokuwa na faida. Utasoma kwa wakati wako Samueli wa kwanza kule 17:25 kuendelea, Biblia inasema Daudi alienda kupigana vita akakutana na kakake. Kakake anamwambia, we Daudi, acha ujinga na kiburi, hakuna kupigana vita. Daudi akasema, nina nini nawe? Nimekosa nini mpaka ongea neno kubwa namna hiyo? Eliabu anamzuia Daudi asiende kwenye vita. Daudi aliambiwa, alikuwa anapeleka chakula kwa kaka zake, akasikia kuna vita, kuna mfalme anatukana matusi, kuna mtu anatukana matusi. Siku 40 kuna watu wanatukana matusi, Goliath anatukana matusi kwa 40. Ndio maana kuna kidada na kibaba kinatukana matusi mazito, anamloa Goliath, sio roho ya Goliath, mloa wa Goliath. Goliath anatukana matusi siku 40. Kidada unaikuta hapa kimekumondeka kama kipome, anamloa Goliath. Jana niko ofisini pale kanisani, aliingia dada mmoja na mloo wa Goliath. Sijui ametoka huko tarafani, washirika wangu wamekutana huko, sijui mtoto alimlaza sijui kwenye nini, anaendelea na biashara zake pale. Akashangaa mtoto amevimba uso na miguu, wakamkimbiza Ifisi, Ifisi wakasema ugonjwa tujai kuona, uende naye wapi? Rufaa, Rufaa hana hela. Pale Ifisi tupenyewe zimemtoka kadhaa, wakampa amoxicillin. Sasa wakati anarudi yule mshirika akamwambia, twende tupeleke kwa mchungaji, anaweza kapona. Kaingia ofisini pale. Alipoingia ofisini pale, kamweka mtoto, ananieleza mshirika, ananiambia huyu ni rafiki yangu, anauma mtoto wake, tunaomba muombee, tumuombee mchungaji. Mimi nasema ghafla tu anavimba uso, anavimba mikono. Mimi nikasema ewe roho unakuja kutapanya hela, roho leta umaskini. Toka nikashangaa pale pale kapokea simu, yuko ofisini kwangu, angalia wenye miroho ya Goliath, hawaogopi hata wachungaji. Yuko ofisini kwangu anasema, halo, nasema mtoto anaumwa, mpumbavu mkubwa wewe, mtoto anaumwa. Usiletee ujinga mbwa koko wewe. Nasema mtoto anaumwa, tuma usipotuma cha moto. Yuko ofisini kwangu na mimi naendelea kuombea. Nikasema sijakawa huyu Eliabu anataka mimi niache kuombea nianze kushughulika na matusi yake. Yaani amejua mtoto amefika kwenye uponyaji, mbona tukania matusi ofisini? Huko hakuona kutukania matusi huku. Kaona aje ofisini. Hebu nani mimi ni focus na vita ya kuombea mtoto, ni focus na mimi nikamwacha endelee kutukana. Katukana yule dada, mengine nataka tujarudia. Yaani katukana. Katukana mpaka maumbile ya mamake katukana. Mimi nikamwombea, yule mtoto akafungua macho, akaanza kukohoa, akanyamaza kutukana. Subiri kwanza wewe mshenzi, nitakupigia simu baadaye. Maana kwa mtoto kwa afu mwisho akasema ya kwamba mchungaji, nashukuru mchungaji, maana alikuwa ongei kule umempiga sindano wala hajazinduka, nashukuru sana mchungaji. Nikamwambia hata usijali dada, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Baadaye nikamwambia sasa dada, inakupaswa uokoke. Matusi haiwezi kukupa heshima wala ya kutambulisha kwamba wewe ni binti lijali. Angalau umetukana matusi mbele za Bwana. Roho yangu inaniambia Bwana amehuzunika na wewe. Anaweza kumponya mtoto, roho ya ugonjwa kujia wewe. Kwa sababu umetukana mahali patakatifu. Akaniambia nisamehe baba, inabidi uokoke. Akapiga magoti, nikamuongoza sala ya toba. Nikashangaa asubuhi leo tuko Morning Glory, naye amekuja Morning Glory. Kavaa kisuruali, kavaa kisuruali na kuambia kimejitaiti. Mimi naendelea na maombi Glory, basi nataka kushughulika. Nikaona washirika wamechukua kanga wanaenda kumpeleka, na mimi nikaenda kuchukua kanga nikatoa. Acheni kumfanya toke kwenye ibada. Mnampelekea mtu kanga kwenye ibada, mnampelekea kanga anaanza kuwaza au nimevaa vibaya. Ataanza kuabudu hapo. Mwacheni mimi nikaendelea rabashaka papara lekepelekeletia. Baba, naita neema yako ya kubadilisha watu, neema ya kuokoa watu. Utaona kama Jumapili atakuja na zile nguo. Kuna vijitu mko hapa mnatokea sio makanisa gani au kichochoroni center, Miracle Center, mnajifanya watakatifu nyewe kuliko wengine. Mtu ameingia tuna kiswahili chako au amevaa sketi fupi, umechukua kanga yako tunaimba, wewe umefunika kanga. Mimi nikienda kwenye mikutano navua kile kikanga. Watu wokovu wa zamani wa zamani hapa. Wewe unashughulika na nguo, umeonaje? Eti alikuwa anaonyesha tight. Ndio ulikuwa unachungulia. Wenzako hatujaona tumeconnect kiroho, umeona tight. Muda wangu umeenda bwana. Sisi tunapanga. Sisi tunapanga. Karibu mzee wa kanisa, sisi tunapanga. Hebu inuka.
Kanisa, sisi tunapanga. Sema kanisa, sisi tunapanga. Barikiwe sana. Sisi tunapanga. Sisi tunapanga. Sisi tunapanga. Sisi tunapanga. Yaani ndio wimbo wako. Unaweka magunia yako chini pale, sasa hivi biashara imeshuka we. Sisi tunapanga. Sisi tunapanga. Nasikia mkurugenzi ameagiza store maharage gunia 40, maharage yameshuka. Sisi tunapanga. Sisi tunapanga. Alafu niwaambie, ndio mnaona mkurugenzi wenu anaingia, kumbe mshahara umechelewa siku 5, anaingia na gari. Msianze kukaa. Ataelewa tu hizi sura, ataelewa. Kwa kiburi cha mkurugenzi wenu mnafikiri ataelewa. Ndio kwanza anapandisha timu tena, sasa mtakoma wenyewe. Yaani kama mnamkomesha, alishakomeshwa, alishakomaa huyo. Unajua kuna watu tuwakomeshi kipindi hiki. Wana pale tumkomeshe mtu, kumbe mwenzako alishakomeshwa, amekomaa. Yaani kakomaa. Sio mkomesha. Yeye mnashangaa tumeingia mna sisi tunapanga. Sisi tunapanga. Unakuta anashusha dirisha, wanafanya nini? Wamechanganyika, wanakutana na somi, sisi tunapanga. Sisi tunapanga. Sasa unakuta amefungua dirisha vile, Bwana anatenda na yeye anataka Mungu atende, unakuta ameshuka. Hii nyimbo sijawahi kuiona. Marko, mkawachukulia hela beki.
Kweli sisi tunapanga ila Bwana anatenda. Haleluya. Basi ni muda mwingine wa matangazo. Tangazo letu la kwanza ningependa
Baba mlezi, Mungu akubariki kwa maneno mazuri, lakini pia mchungaji, Mungu akubariki sana. Tumejifunza kitu kikubwa kwamba sisi tunapanga, Mungu anatenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa kupanga na kuomba. Haleluya. Tumefika mwisho wa ibada yetu, naomba usimame mahali ulipo. Mtumishi Naftali utatuongoza kwa maombi. Wakati huo hata wewe binafsi utakuwa ukimshukuru Mungu kwa ajili ya ibada. Karibu.
Funika macho yako tuombe. Asante Yesu Kristo uliye mwema na mwaminifu. Ninaitukuza jina lako sana kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya ibada hii na kila mmoja aliyesikia maneno ya mtumishi wako uliyemtuma kwa ajili yetu siku ya leo. Asante, neno hili likiendelee kufanya kazi na kumwinua na kumwongeza zaidi kwenye maisha yake. Tumefika tamati kwenye ibada hii ya Mungu. Mguse kila mmoja endako, ukimponya, ukimlinda, katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aseme amen. Amen.
Amen. Twende kwa amani ya Bwana.